Mama.
Maraba. Ndio umeamka.
Nimeamka sasa, wewe mwenyewe umeamka, hujaniamsha hata mimi mwenyewe, kazi nyingi.
Nitafanyaje mwanangu? Lazima nifanye kazi. Nikuacha kwanza ulale kwanza.
Fanya kazi na mimi nipo mama.
Ah, hey, mwanangu. Nafanya hivyo hivyo kazi. Sasa nitakuacha zote kazi peke yako. Eh?
Lazima unizoeshe na mimi kufanya kazi.
Utazifanya tu mwanangu. Bado tu umri wako mdogo hujajua kazi zozote. Utazifanya tu.
Sasa mama, nikuulize. Hivi mimi nitarudi shule tena?
Ah, mwanangu. Lazima usome. Yaani lazima urudi shule.
Kweli mama?
Utasoma tu mwanangu.
Nafurahi. Tena mama, nikisoma tu nitakujengea bonge la nyumba.
Kabisa najenga nyumba.
Tena huko mjini, hapana hata kijijini.
Ah, wewe na akili hizo hizo mwanangu za kunijengea nyumba.
Nitakujengea nyumba kabisa tena mjini.
Ah.
Benu bibi yanu tutamuna wawa aja ose.
Jamani.
Miyamaliza pale kote bibi yanyu mlianza. Kweli kote yangu iko buchafu namna gani? Eh? Kuti tiyalufu kumbe to afuchile yo manaka kufulaki koti.
Sasa koti si nilifua jamani.
Hapana, haikufuliwa yenyewe inafuliwa haiwezi kuwa hivi. Koti ya fule na bobi. Sasa ni so wata itu beni. Machano osi tangu fula be eti fula mienda ya mlomo. Mtu unakuwa uko na prepare nguo za bwana. Sha. Kitu gani yako ya bwana ya desordre?
Sasa je, si nilifua?
Sikia ni kwa mimi siko kabwana hapa wala siko lubwana juu shinenepe. Niko bwana wa nyumba, père de famille. Iyo lochobela koti ya nini fua. Achana bosi wa misinga ya so yo ele lulu ula mnumia na ele a ele ete a ela engobo abo ele la alelo ken. Usila nsenge. Bibi ulu ula mtutu tangolo mtutu tangu bulu tashuka. Ubi walubanga ulu nganji un. Ulu nganji un. Bwana yalamuka na wewe ikala kwanza uchunge bwana alamuke prepare manguo yake kisha ujue kwenye uko naye. Mimi ubi bwana no se lokendo. Sa utajua ujue. Ah. Mtu acho wate.
Shikamoo baba.
Marahaba. We kumbuku pale. Oh. Bwana kwanza iche mambo ale. Mu nyumba tamusha hata imo. Hakuna hata kitu kimoja cha kunani mule mafika yenu.
Hamna unga utolisha jana. Si tulikusogea ugali jana usiku. Hivi baba, mimi nilikuwa nataka kujua, hivi mimi nitarudi tena shule?
Eh?
Shule nitarudi?
Si shuleni kule kwenu. Kwa pendo endeko.
Nataka kurudi nisome zaidi.
Utaenda kwa masomo yenu. Utarudia. Utarudisha ongea vyote na mama yako. Ama mama Shikitu kacha huko. Kuya kwanza huko. Katambu.
Nije.
Imana machana kweta buchi bwa isembele chaka isembele checha. Twabu buchi mnyendo makana makana tu tangu tangu sato awatangu sato. Au. Wi ungacheli bwana. Ungacheli mbaka shamanya nga mwana asilia. Sikuwa najua kweli kama mtoto alibi. Ni ropoka kinywa ilisuza. Anyo asura ni suita bi. Maki ile mwe pardo kabisa utanyasikize. Sikujua kama mtoto yuko pale. Lakini na wewe babu kwa itakana yuma ula mtu ibiki. Luma ila ingwa ilmu ita aela abata. Ulunganji bongu ikela machiwani wakalu ama wakalu. Ni emu huinda uli bebe. Aku kwako naniacha sana. Asubuhi asubuhi sharamukia. Isha kwa jua la jioni. Chuba la kolo taremu ambaye sawa. Sasa wishushi kulikuwa nani benye ulikuwa kama huko nachecheza michezo. Sitangu mbachi ni bisheta taimu kweli. Yaani sina hata kisheta taimu. Gini.
Basi kitu. Sasa mimi hela naitoa wapi?
Mimi mwenyewe hela kwenye vikoba kweli nimeshaenda kuchukua. Ndio hela nimechukua nimeenda kununua zile ngazi. Na hela hata nyingine. Juzi juzi hapa. Na hela naitoa wapi? Sina hata ile 100. Sina.
Hivyo nyuko asimu basema.
Mimi nakwambia ukweli.
Abino kabisa ni olola haja ukube atashishi mona watikana kabisa. Eh?
Yaani hata ile 100 mimi sina. Hela yote nimemaliza kwa nimeenda kununua ngazi zote nimemaliza. Hiyo hela naitoa wapi?
Si kule kwetu tuko nafaa kazi. Sizani. Juu hakuna kitu juu.
Uzani?
Patro mwenyewe hakui masiku. Haikunafika mkazi sasa. Si kinga hiyo usileta mtu asuleta vitu.
Wewe unatolea tu macho. Hapo kuna sema masuala ya shule, mtoto kwenda shule, huko unasema nini? Ana siku 3 haendi shule. Unajua unadhani anafikiria nini?
Hiyo kesho ya kwenda ba acha na kwanza na ile. Acha hiyo.
Kwa mtoto asisome.
Hata ana basi kuchelewa hata mwaka moja nini?
Mwaka
Hey.
mwanafunzi akae mwaka mzima.
Mwaka. Wi.
Wewe unataka kufungwa wewe.
Si sina faranga kulipa ili makodi ya kulipa nani ya shuleni sina hiyo. Madisa kwanza baba faranga ya kula na ya kulipa. Mwanzo ule mchezo. Wi. Hello. Eh bwana. Eh bwana, kuya hapa. Si tunajenga hii nyumba huku unakiangalia huku angalia maplani. Wewe ninakuya huku bwana. Di. Huku pia angalia huku atafuta plan. Yi. Patro. Mkubwa. Boss.
Hey, habari yako?
Mkubwa. Karibu baba, mzuri papa.
Sawa sawa.
Eh baba. Mzuri baba.
Aha.
Eh, karibu patro. Sikuwa najua baba yangu nisamee haki ya Mungu hivi.
Ah, usijali.
Ngakele tata ngakele.
Ah, usijali.
Ngakele tata.
Usijali, unajua hapana.
Hiyo Merci, merci.
Eh,
Baba, mazingira nyumba yo hii unayo.
ndio.
Unaona vya nilikuwa naambiaka engineer juu ya hii ukuta.
Mhm.
Sio unaona? Kitaenda hivi, hapendi kusikia.
Ah, katika watu waliojenga na ulikuwemo?
Hivi. Uishi ni sababu baba nilikuwa emo.
Oh, asante sana bwana.
Sisi tulikuwa kumsingi tulianza ka fondation.
Ehe. Ah, samahani bwana, nilikuwa bado sijakukumbuka vizuri.
Nilikuwa emo.
Eh.
Nilikuwa mu watu wenye balikuwa jenga.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unamwambia kwamba
Baba nioneshaka engineer juu ya hii ukuta hii. Tuongeze sima. Hii. Hapana. Sima ya watu inaweza panda ya mingi bope ongeza sima ha tu ha. Tumuna bia tumuna ya ba eli iku hivi. Iku hivi. Iku aoni vile gisi iko. Iko saa vile bewa ya treni yenyita.
hapa watabidi waparudie kidogo, kwa maana naona kama vile kuna shida kidogo.
Eh? Batafa?
Watarudia.
Watarudia. Watarudia.
Watarudia ukuta, yaani inamaanisha kwamba wataanza mwanzo, watabomoa afu wajenge tena. Eh.
Tena kubomola a zero.
Yes, unaona wewe mwenyewe umesema kwamba ukuta uko sawa.
Niliambiaka ingénieur papa, wewe suivez d'abord.
Eh.
Est-ce que vous awoni d'ailleurs?
Sawa sawa.
Hein? Et vous regardez, regardez, regardez.
Kwa hiyo ulikuwa
Iko hivi saa bewa yenyewe inaweza anguka. Kama huku nasema ile watarudia ni sawa.
hapo. Sawa bwana, mimi nishaelewa. Na ulikuwa unaenda wapi?
Kwangu haiko mbali na hapa. Kwangu si ile mtaa ya ine kule.
Sawa.
Ndio.
Mimi bado nachunguza chunguza humu.
Ndio mpendwa.
Niangalie angalie. Basi sawa, siku njema bwana.
Excusez, patron, un instant. Samani, boss. Pardon, un instant. Niko saa vile mwenyewe nakufananisha papa.
Ubitu ni kweli ni mwando susanya ubitata. Sina chimba.
Unanifahamisha?
Hakika mwene ombe ni mwando ususanya. Haki ya mwene ombe ni mwando susanya ubitata. Ni kuna kusu na kusu. Acha niseme Kiswahili na mimi nayo. Kama vile mwenye niliwahi kukuona. Ulitumika kule kiwanda ya sukari
Ah, ndio niliwahi kufanya kazi.
eh? Kumbe ni wewe.
Ah, lakini wewe unanifahamu vipi labda? Maana maelezo yako hayatoshi kusema kwamba nilifanya kazi kule.
Wangata apeti.
Ati?
Nasema kata appetite. Apeti wa courage. Sawa.
Yaani swali langu nilikuwa nauliza hivi kwamba unanifahamu vipi labda una
Ulikuwa bose wetu. Ai kwenye ulikuwa kia kutupokeza mafranga.
Oh.
Na mimi nilikuwa pa mimi watu walikuwa tumika mule.
Sawa.
Hakika mwana umbe ni vilemu. Tena mimi nilikuwa mimi ndio ule mwenye ni balikuwa nitania tania cheupe. Cheupe, si ndio mie?
Ah, cheupe.
Babangu mdogo ndio mwenye aliniletaka kwa ile kazi Asani. Asani. Usulu Basani. Asani.
Habari bwana.
Mzuri papa. Ndio boss.
Ndio wewe lakini?
Ndio patro.
Sawa, nimeshakuelewa.
Ndio mie huyo.
Nimeshakuelewa. Kwa hiyo sasa ni hebu sawa, nishakuelewa.
Au nikumbuki? Ule cheupe, cheupe. Ine dada, kumbusha nikumbuka.
Sawa, mimi na wewe nishakuelewa kwamba mimi na wewe ni ndugu. Ya. Na hivi yule rafiki yangu aliendaga wapi? Mbona mpaka sasa simuoni?
Papa Sani, ye papa Sani. Alikufaka.
Wewe.
Asante alikufaka. Hii nyumba kwanza tulimaliza, lakini nilipataka shida. Hawakunipatiaka mshahara yote kwenye.
I say, pole sana bwana.
Merci.
Pole sana.
Aniachia bibi na mtoto mama, niko naishi naye kwa nyumba yangu. Familia yetu telekeza baada ya yeye kufariki. Mimi hii parcela yenye ndugu niishi kwa kalali ya kwake. Mali zenyewe kwa kalali zote batunyang'anya kana na mwanasheria wake. Kama alibebaka mali yote.
Kwa hiyo wewe
Lakini mashamba yenyewe wakiaka sinjo tuko nayo. Ni shamba moja yenye tuko nayo. Na ile shamba mazao yake wako nailunguza sana.
pole sana.
Mbolea hakuna. Ndio kitu kilikuwa nipatia miesusi. Bibi yangu iko atajitahidi. Anajikaza kadiri ya gisi anaweza. Lakini maisha hii. Mi peke najikaza. Nitalea familia je? Familia ya mimi kama mwanaume wa nyumba.
Na ni kweli ukija kuangalia wewe ulikuwa ni mdogo sana, lakini nashangaa umezeeka haraka kuliko hata sisi ambao tulikuwa tunakuzidi.
Kweli maisha. Nilibarikiwa kupata mtoto mmoja na bibi. Niko naye. Maisha ndio ilifanya nini? Tena sina. Hapa nasema na hata franga kula kwa nyumba sina. Hata safra. Hata sekanti. Sina. Hata tisa. Hata safra. Sekanti. Sina.
Sasa unaishi maisha gani?
Niko hivi tu. Hii nyumba tulijenga kwa shida. Lakini tofali niliangukiaka kwa mgongo, nikapata shoke. Hivi mgongo yangu ainyorokaki juu ya briki yenye niliangukiaka. Sikupokea franka ya ajabu. Nilihisi watu kulipiwa franka ya hospitali kwenye nililazwa juu ya shoke. Maisha yangu iko ngumu sana. Leo sina kitu. Patro, sina kitu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Pia na
Acha kunigusa pale. Pale kwenye uko nagusa ndo kushoke kwenyewe. Na vile deja unaniletea shida mpaka nipate madawa.
Basi bwana, sawa, mimi nimekuelewa. Najua kwamba wewe ulikuwa ni mtoto wa rafiki yangu. Japo alikuwa babako mdogo, lakini alikuwa ni ndugu yangu. Tulikuwa tunaelewana vizuri.
Niliona kama ensemble yenyewe mlikuwa nayo, mlikuwa ensemble.
Kwa hiyo na hapa muda unakwenda sana. Na ni watu ambao sisi tunasafiri kwa ndege, sisi tukakuta hata ndege haipo, na muda unaenda.
Excusez patron, nisamee baba.
Sasa. Basi itakusaidia.
Usilombe change, sina change. Usinilombe change baba. Merci sana. Usisema sasa nikurudishie baba yangu.
Hapana, hiyo nimekupa.
Kweli? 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 Baba, kweli? Kwa moyo mkunjufu. Moyo ya wema, hapana Wema Sepetu. Wema. Wema ya
Hapana, hiyo ni fedha yako na nimeitoa mfukoni ili nikukabidhi.
Merci. Asante pato. Baba. Merci. Eh? Eh? Eh?
Sawa, nimekuelewa.
Merci.
Na
Eh? Eh?
kuna kitu naomba nikwambie au nikuombe.
Nikurudishie faranga?
Hapana.
Kwa na haya wewe naye.
Hebu njoo kidogo.
Eh? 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 Nitaifanyia kazi, usikuwe na wasiwasi.
Bwana wako yuko wapi?
Ndio salamu jamani.
Kwani ukinisalimia wewe
Shangazi, shikamoo.
Shikamoo ndo kuja kwangu eti? Akili zako nazifananisha na za mama yako.
Yeye umetoka kule uje kututukana hao.
Nimekuja kuuliza bwana wako yupo?
Hayupo.
Kwa hiyo kama hayupo, kukaaga chini ya miti ndo mmeona ndo shughuli.
Sasa nifanye nini?
Wenzenu wanajishughulisha kila leo, lakini nyinyi hamtaki kujishughulisha. Mmekaa hivyo, maendeleo hakuna. Kaka yangu hadi nguo anatembea nazo zimechakaa kama hajaoa. Umekaa ni mzigo hapa nyumbani. Yaani tumekuchoka, umetukaa hapa.
Kwa mimi
Ndugu.
Kwa mimi ndio nimekuwa kaka yako.
Ngoja kwanza nisimame. Yaani maana nakuona kama umenikaa hapa. Imekuwa kero.
Sijui huyo kaka yako nimemkuta na maendeleo gani?
Unajua maisha ya baadaye na ya kesho yanakuwaje? Wewe ni kukaa chini ya miti.
Lazima nikae kwa sababu kaka yako kasababisha mimi nikae, na ndio maana ananipa kwa wewe kwa roho yako mbaya.
Maisha yako umebatizwa Kaka yangu umemharibu, umemchafua.
Huyo kaka yako mimi nimemkuta na maisha gani? Huyo kaka yako nimemkuta na maisha gani? Maisha ni haya haya nimemkuta nayo. Maisha yenyewe dagaa maharage ndio nimemkuta nayo.
Aba ngwe. Ni nini?
Shikamoo.
Mama nani maraba.
Nimesema hivi kaka, ukanye mkeo.
Kuko nini? Eh? Kuko nini?
Na wewe nakwambia hivi, mkanye dada yako.
Ehe.
Sio toka huko anataka kuja kutukana nitukana mimi hapa.
Eh? Pero mtu anatoa anamsenga amuone hata mtoto tafuta mtu mtamko muona hata bule amuona. Hapana.
Kwa hiyo dada yako ndio umetoka huko kumwambia dada yako aje nitukane mimi.
Hapana. Anya mama nani mama. Siku nyingine sipendi kusikia hivi.
Sasa upendi kusikia wakati anakuja kunitukana ananitukania nini?
No. Hapana.
Hapana nini?
Sasa sikitwa ile kuja. Amasikia. Juu sikupenda kusikia.
Nani?
Sikupenda asikie.
Nani?
Wewe uno maana yani achi. Kwa sababu kuko deal yenye iko.
Nini?
Na kela nui. Baba na yala. Na yala. Na yala. Na yala.
Ndio umepewa na bosi wenu mnapofanyia kazi.
Hii makuta nyuko naona. Ni juu ya hiyo franga. Ya mtoto. Si kitu. Uko na ni
Ndio ile hela ya shule sasa hii ya kwenda shule. Yani bora hivyo. Umeipatia wapi? Yani hapa
shule Mambo ya shule na wewe hapa. Eh? Ube mtu mlumia na ba mutenda byachi obungule mbyachi ibito bya. Shida iko hivi, kuko mwanaume mwenye anapatikana ni patro. Alininongoneza hivi. Nikamwambia usijali, hiyo kitu inaisha. Boss the boss. Suko naona ile nyumba yenyewe tukajenga pale. Mwenye ile nyumba anaoa Sikitu.
Mungu wangu.
Nilisema bibi yangu lazima ufurahie ile kitu.
Shika hii hela yako kwanza.
Sa merci. Mwisha kuwa na zingine.
Sikitu aolewe.
Wi. Sikitu anapaswa aolewe na mtu mwenye iko na franga.
Hey.
Nafikiri ile ndio maisha yenyewe tuko na preparera mtoto. La préparation de la vie. Da vie, de la vie. Iko naolewa kesho à partir de demain.
Mtoto wangu, mtoto mdogo mwanafunzi akaolewe.
Huyo tuko korogana. Ataolewa. Nipende nisipende. Juu si kitu mbele yangu. Karibu bwana.
Asante baba.
Karibu sana baba.
Asante, nimeshakaribia baba.
Ndiyo baba.
Aha.
Ulansenge binu kubwa baba.
Sawa sawa. Asante sana.
Oui, karibu baba.
Nishawadia. Aha. Pia nafikiri kwamba kila kitu kishamalizika na mimi kufika hapa.
Ndiyo, mimi najua.
Kwa hiyo tunahitaji kila kitu kiwe mezani.
Ni kweli juu tulipokea franga yako kweli, merci. Mzigo ilifika nafasi yake. Tulipata franga yako. Sasa merci. Si unaona mama naye anapendeza. Nilimshonesha nguo nikasema suyoba tayari ma. Ba oshone shere atayenda. Anapendeza. Na mimi si unaona huko Kamati ya chini. Bien soigné. Hein? Bien assemblé. Kwa ta veste, suti. Karibu baba.
Asante.
Naongeaka sana unisamee. Sasa mtoto yangu anaitwa Sikitu mbele zangu.
Sio kitu mbele zako.
Ndio. Ndio jina ya mtoto Sikitu. Iko na maana kubwa. Tulielewana na mama yake tukasema mtoto apewe jina Sikitu mbele zangu. Njoo hii. Sikitu.
Be baba.
Huyu hapa we si kitu mbele za juu. Nilikuwa nabezoa mtoto wa kiume akakuya mwanamke, sasa nikaona si kitu. Si wa kuenda.
Shikamoo babu.
Hey. Wewe.
Salama salama.
Ah, akuprepare mtoto. Eh? Mtu anaprepara kama mtoto mwenye aboli twende.
Kwani kuna nini mama?
We. Pardon, excuse pardon.
Kuna nini baba?
Si kitu mbele zangu.
Baba.
Si kitu mbele zangu.
Nakusikia.
Si kitu mbele zangu. Nakuita mara ngapi?
Mara nne.
Nasema hivi. Nasema hivi. Mie kama vile baba yako. Nasema hivi. Ule sio babu. Hauwezi muita babu, no. Never, never give up. Never give up. Ce n'est pas possible. C'est impossible kumuita ule. Hauwezi msalimia shikamo sheri.
Kivipi sasa baba?
Kivipi kisafi?
Kwa nini babako?
Ule haiko mzee angali jeune. Na aha, na tena si kitu. Ni hivi. Nasema hivi. À partir d'aujourd'hui, leo utaenda na ule.
Mimi sijakuelewa bado.
Ah, si ndio uone. Elewa sasa. We auelewake. Mamako akukwambia.
Hajaniambia nini nifanye, nikafanye nini?
Unyo ocha ingitira itubeni. Binunyo ocha bantu bila manga. Ananikosea sana mama yako. Mimi nilikuwa unaenda kwake mako unaenda ikala saa vile likizo.
Likizo? Kwani ni shuleni?
Anakia upepo. Ukitoka kule ndio utaanza hasa masomo uswa ndiso mabyange utaanza masomo bien.
Kivipi baba, mimi sijaelewa.
Sisi unaenda ikala naye saa anakuwa saa vile mtu wako. Utaanza ishi naye.
Mme wangu mimi.
Siasema kama ni ususu unaenda saa vile likizo.
Ndio.
Samahani babangu, nikuulize.
Na bila samani tu.
Hivi sijui unaweza ukawa na miaka mingapi?
Kwenye miaka mama mimi sana kikweli.
Ndio.
Maana kwenye miaka hivi naelekea kwenye 60. Maana na 59 hivi ndio inagonga gonga.
Kwa hiyo unanizidi miaka 2.
Inawezekana maana mume wako mwenyewe huyu kipindi anakuwa kuwa mume wako alikuwa kidogo kidogo hivi, yani bado kinachezea makopo makopo hivyo sasa.
Kwa na mume wangu unamzidi miaka.
Yani mume wako anampiga chini kimiaka kikweli hapa na Uganda.
Wazidi nyie wote. Na wazidi miaka nyie wote.
Kweli, miaka 60.
Miaka 60. Hawa mabinti wadogo wadogo ndio kidogo wanafanya hata damu zetu zinakuwa kidogo zinachangamka, wanaturudisha kwenye uzima. Alafu hii mili yetu sisi sio kuzeeka. Unajua ukishashika fedha kidogo mwili hauzeeki mama.
Mtu wangu kivipi?
Si ndio hivi hivi anakuwa kihivi. Yaani
Baba mimi siendi, mimi nimekataa.
ininge yana ino isumanya.
Mimi siendi huko.
Iswelewe shono mwana vile. Yaani unaenda ikala naye sa vile mtu wako. Kama njoo kuolewa njoo binakuwaka binafikaka. Lakini kwanza unaenda ikala kwake konje.
Kwani sisomi tena?
Ukitoka kule na kupeleka chuo. Utasoma mzuri tu. Utasoma tena mjini au utasomea hapa kijijini. Usio somena mjini huko. Suku na bezo kuona magari. Uko na bezo kuone mama nani? Mama etage. Unaenda ona. Gorofa ziza. Gorofa ziko atembea hivi hivi hivi. Utaanza angalia.
Kwani atanipeleka hako?
Huyo mgeni mwenyeko pale. Ataenda na wewe mpaka kwake, utaenda ishi maisha ya kizungu. Uko nafuata. Twende wewe mizigo yako. Kamate mizigo yako, usiambie mtu, hata mama yako usimwambie bye. Ujende yako. Mama yako hapendi maisha yako mazuri.
Mama kiukweli ndo naondoka kwenye
Excusez. Ndio.
Sasa mama, baki salama, mimi kiukweli naondoka.
Ndio.
Basi unaweza kuagana.
Bana mbapatia amani mwenyewe. Ndio. Nice.
Asante sana. Basi tunaweza kuondoka.
Mwanangu, Mungu awabariki. Acha mtoto aende. Mungu mubarikiwe sana. Babangu, amani ya Bwana.
Haya.
Sawa? Merci de beaucoup.
Bwana.
Hebu tena miguu.
Unasemaje wewe? Hapa ni kwako ama hapa ni kwangu wewe? Weka chini huko kama unaweka chini, kama unaweka kwenye meza vipi? Unataka kutuharibia mudi hapa. Afu hizo swala utakuwa unajisemesha semesha pasipo sababu wewe.
Baba ni vizuri.
Afu si kitu. Hivi mimi nilishakuzalia baba. Mama. Sasa ile swala la unaniita babu kila muda inatoka wapi?
Sasa hujajitambulisha, mimi nitakuita nani?
Unasemaje wewe?
Mimi sijajua jinsi ya kuita.
Mimi ni mume wako. Kila unachofanya kule chumbani uelewe kwamba umeolewa hapa. Unaelewa vizuri?
Mimi nimeolewa. Mimi sijaolewa, mimi bado mwanafunzi, mimi nilikuja kusoma. Mbona unanipiga sasa?
Wewe. Kwa hiyo unaniuliza kwa nini nakupiga? Mimi ni mume wako na haki zote za kufanya chochote.
Unapiga nani? Hauna haki yote kwangu.
Kimya, kimya. Sitaki hata uniongee. Wewe ni pumbavu nini? Mimi naongea afu wewe unapaza sauti. Toka, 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 toka. Nenda chumbani. Toka hapa. Puuzi wewe. Ah, rudi, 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 rudi haraka sana. Rudi, rudi. Niweke chakula ni mimi nile. Unaletea utoto faster. Acha ujinga. Wewe unafikiri kwamba hapo ndio utaelewa kama umeolewa na babu au umeolewa na mwanafunzi mwenzako. Mshenzi wewe. Unaletea mambo ya kijinga hapa. Mimi nilitoa pesa kwa ajili yako. Unajiona mtoto kila muda, unajiona mtoto. Toa. Tena unifanyie fast unajua. Kabla sijabadilika kabisa rangi. Mpuuzi wewe. Babako alikula hela tu alifikiria labda zimeogotwa zile. Zile zilitafutwa. Na wewe lazima uzifanyie kazi hapa. Mpuuzi wewe unaleta masuala sijui wewe ni mimi mwanafunzi hapa ndo unakuja kumalizia chuo. Mpuuzi wewe. Nahitaji kula.
Mba sema tubaende kushamba eno changabi batu toyosa nganda alo chose cha eta. Bezetu ni leo walienda kushamba, wao utokake haraka haraka. Kutoka tu humo hivyo kwenda kushamba inakuwa ni ceremony. Yeah. Ubengato ataki ya obe wile ela nusi. Mtu iko bwana iko najitolea kushindikize na kofi oto.
Nakuja.
Ye. Ababa karibu. Baba, unatukuta tunaanza enda kushamba baba. Karibu. Baba hii.
Za nyumbani.
Mzee wa kizazi.
Habari ya kunyumba. Karibu baba.
Huwa sipendi masiara. Na wala huwa sipendi janja janja nyingi nyingi.
Abi? Njanja njanja baba. Nataka.
Nisikilize kimakini, naomba kwanza unisikilize.
Ndiyo baba. Yuko nakufuata bosi patro, mkubwa.
Nahitaji mke wangu. Namhitaji mke wangu. Kuna chochote unachonidai wewe? Fedha ulikula na nasikia ushapata hadi mashamba huko.
Sasa wewe si uliendaka naye.
Nahitaji mke wangu. Nahisi kama umenielewa vizuri.
So, papa, na mi mu maisha yangu sipendaki manja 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 manja. Njanja manja. Ulisema ni? Bado manja manja janja.
Janja janja.
Sawa bwana. Na mimi sina ile kabisa. Mu maisha yangu sipendaki mbanja mbanja. Sawa?
Hivi unajua unachokiongea mzee?
Kama uko nataka kunifanyia fanyia hivi na mimi si unamubeba mtoto yangu hapa. Écoutez-moi papa, attention s'il vous plaît.
Sasa nisikie.
Ulibeba mtoto yangu hapa. Leo unakuja niambia seme unalomba mtoto.
Hivi ninavyokuambia mtoto wako ana siku mbili halali kwangu. Alafu mimi niko nakwambia, alafu unaniambia sijui hutaki njanja njanja. Na unisikilize kimakini. Kama nyie hamtaki kunipa mke wangu, basi nahitaji fedha zangu. Nikikwambia kwamba sitaki ujinga, sitaki ujinga kweli.
Wewe. Kuanzia sasa niko na bezo ya mtoto yangu. Nione mtoto yangu. Wewe ndio mwenye ulimpeleka hapana, hapana.
Na mimi kuanzia sasa niko na bezo ya mke wangu, acha mzee tusije tukakofishana hapa.
Kwanza hata kwako sipajui ili nicho obe. Na najua kwako. Nilikupatia fie wangu najua kwako. Hata kwako sijui.
Sasa wewe ulipenda fedha, wewe ulipenda hela.
We, najua kwako.
Na kama ulipenda hela basi itakuwa shauri yako mzee.
Najua kwako. Baba.
Tulia. Mimi ninachohitaji, nahitaji mke wangu. Na kama hutaki nipe fedha zangu.
Hey!
Wewe mzee vipi wewe?
Baba nasema nipe mtoto yangu.